Umaskini ni gharama kuliko gharama yenyewe. Yaani umaskini ni mbaya kuliko jina lenyewe la umaskini. Lazima tukubaliane hapa, tukatae umaskini kwa nguvu zote kwenye hii ibada. Na wewe haujaumbwa kuwa maskini. Mungu mwenyewe hafanyi agano na maskini. Anasema kwenye Kumbukumbu 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako ambaye ndiye akupae nguvu za kuupata utajiri, ili alifanye imara agano aliloagana na baba zako hata hivi leo. Manake anatangulia kwanza kukupa uchumi mzuri, ndipo anafanya agano na wewe. Kwa nini asifanye agano na mtu ambaye hana uchumi mzuri? Kwa sababu atampiga bei muda wote. Mungu anajua mwanaye alivyofanywa hapa duniani. Kwa hanaga mchezo kabisa. Kumbukumbu ile 15 inasema, kwa maana maskini hawataisha duniani milele. Wapo, walikuwepo, wataendelea kuwepo. Bahati mbaya sana, ukiwa maskini duniani, hata mbinguni kuna hatihati ya kuwa maskini. Ngoja nikwambie. Lazaro alikuwa maskini duniani. Alikuwa na rafiki yake mwingine tajiri. Lazaro akafa, akaenda mbinguni. Tajiri naye akafa, akaenda mbinguni. Tajiri alipofika mbinguni, yuko jehanamu. Akamuona Lazaro hana hata pa kukaa, amekaa kifuani kwa Ibrahimu. Nipungie mkono. Alafu angalia, tajiri anatumia mamlaka yake aliyokuwa nayo duniani. Anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, ninaomba umwambie Lazaro achombye kidole chake kwenye maji anidondoshe huku jehanamu. Yaani tajiri anamuona dogo yuko mbinguni, anamtuma bado.